Sitaki maneno ya aina yoyote. Ninaomba kodi yangu.
Lakini kodi yako mimi simekwambia nitakupa mwezi ujao kwa sababu hapa katikati mambo hayakwenda sawa. Kwa hiyo mimi kodi nitakupa mamangu.
Hivi uko serious na maisha kweli wewe? Nimekupatia miezi mingapi free? Umeishi kabisa tena hata hujishtuki. Leo nataka kodi yangu. Yaani siondoi huu mguu wangu hapa bila kodi yangu. Nimekuvumilia, nimetosha.
Yaani naomba unielewe tu, mimi mwezi ujao nitakupa hela yako kweli. Yaani siwezi kukudanganya. Yaani lazima nikupe hela yako mwezi ujao. Kwa saizi sina.
Hauna hela?
Eh.
Yaani unataka nikakuitia migambo, si ndio?
Haya.
Sema.
Haya basi sawa, ngoja nikupe, kuna kabajeti kalikuwa ndani, ngoja nikupe.
Kumbe hela zenyewe unazo, unaficha ficha tu.
Kalikuwa kabajeti tu, yani kabajeti ndo kalikuwa kalikuwa. Kabajeti ndo kalikuwa kamebaki. Kwa hiyo Sawa, kabajeti lakini si unisamee.
Lete, lete hiyo hela. Wewe.
Sawa, ngoja nikuchukulie yako kabajeti. Yaani mama mwenye nyumba, mimi nilikuwa nimebakiwa na kabajeti tu. Kwa hiyo kabajeti haka, na sasa nikikupa ndio nitakuwa nimebakiwa, yani nitakuwa sijabakiwa hata na kitu chochote. Kwa hiyo hii hapa. Chukua kodi yako. Hii hapa nimebadilisha tu kwa sababu umeniongelesha sana. Chukua hii hapa tu.
Jamani. Amna. Kwani mimi nakudai?
Hii kodi yako, hii hapa.
Amna bwana. Yaani wewe ndio unanidai mimi.
Wewe si unakuja hapa umenifokea unasema unataka hela yako ya kodi. Si hapa.
Mimi?
Ndio. Chukua hela yako ya kodi.
Na hii tunza tu, utafanyia matumizi yako jamani. Jamani nyie.
Ndio hii hapa wametoa Yanga mpya hii.
Jamani nzuri.
Haya basi sawa, chukua kodi yako.
Hapana baba, hata usijali. Yaani hapo cha kufanya inabidi mimi ndo nikuongezee hela. Ongezea na hiyo.
Mimi sikudai mama mwenye nyumba, mimi sikudai, wewe ndo unadai kodi, chukua hela yako.
Wewe ndo unanidai mimi, wewe ndo unatakiwa uchukue. Yaani na hii ongezea utatumia. Kweli tena.
Mama mwenye nyumba, au unanipigia mahesabu?
Hapana.